Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kudownload ama kufungua video ambayo imetumwa kwenye link. Video ambayo imetumwa kwenye link. Naposema link ni yale maandishi ya blue ambayo ukifungua, ukitumiwa, ukifungua inaenda YouTube video au inaenda katika Google Drive. Sasa tunazungumzia leo kuhusu video iliyotumwa katika Google Drive. Kwa mfano katika WhatsApp umetumiwa video, lakini video iliyotumwa umetumiwa linki namna hii. Inakwambia ili kuona video fungua hii linki. Linki ni hayo maneno yenye rangi ya blue hapo kama unavyoyaona. Sasa jinsi gani utafungua? Ukishaona hii link imeandikwa kabisa googledrive.com, inakuonyesha kabisa hii linki inataka uende katika Google Drive. Ukiona linki imeandikwa YouTube, ina maana hiyo linki inakutaka uende YouTube. Kwa hiyo naigusa sasa, nagusa ya maandishi ya rangi ya blue. Nikishagusa kutafunguka kitu. Unaona imefunguka namna hiyo. Inasema open drive.google.com. Umeona? Hapa sasa unatakiwa uchague ima ubonyeze hapa kwenye maneno ya kijani just once au set always. Yote ni sawa sawa. Kwa nagusa huku upande wa kushoto itanifungulia pale namna hiyo. Nikishafunguka hapa zinakuja zinafunguka video hizi. Ziko tatu hapa hizi video. Labda tuanze ya kwanza. Na kuna namna ya kwanza. Namna ya kwanza unataka ile video uitazame pale pale online. Namna ya pili, ile video unataka uidownload ili ibaki kwenye simu. Ikibaki kwenye simu utaiangalia muda wowote hata kama huna bando. Lakini pia utakuwa na uwezo kumtumia mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sasa hapa utachofanya, kama unataka kuona unaifungua hapa, unaigusa. Tuchukue hii ya kwanza, unaifungua hapo kwa kuigusa pale juu. Bwana, alafu italodi kwa sababu ipo kwenye online, ipo kwenye drive ya Google. Italodi, ikishakamilika kulodi itaanza kuplay. Kwa hiyo utaitazama pale. Lakini namna ya pili ambayo nitakuonesha pia ni kui download. Umeona, ukishai download inabaki kwenye simu. Kwa hiyo kuwa makini.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Na unapotazama video vizuri uiweke katika rotation. Vizuri, ubonyeze rotate ili itanuke kioo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Filamu inaitwa Ashabul Kahfi, yani vijana waliokuwa pangoni au watu wa pangoni. Filamu hii ni historia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisimulia katika Qur'ani katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi maana yake sura iliyoelezea watu wa pangoni. Nini basi watu wa pangoni? Na hilo pango ni pango gani? Liko wapi? Na kulikuwaje mpaka iwe watu wa pangoni na mpaka Qur'ani itaje Ashabul Kahfi watu wa pangoni? Basi kaa tayari ufuatilie filamu hii, historia ya kweli kabisa ya matukio ambayo yalitokea katika nchi ya Roma, katika mji ambao unaitwa Philadelphia. Wakati huo ulikuwa ni utawala wa mtu mmoja.
Naam, nafikiri mpaka hapo utakuwa umejifunza kitu kwamba una uwezo sasa wa kutazama filamu katika linki uliyotumiwa. Sasa tunakwenda sehemu ya pili. Sehemu ya pili ni jinsi ya kuidownload. Kudownload kuko namna mbili. Namna ya kwanza, hizo video ni tatu. Katika video ya kwanza upande wa kulia kuna nukta tatu. Ukigusa hizi nukta tatu utaona neno download pale chini. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, unaigusa ile video kwanza, itatanuka, afu kisha kule juu kutakuja nukta tatu. Ukizigusa litakuja chini neno download. Kwa hiyo utagusa hapa, kote ni sawa. Sasa na download hii, unagusa hapa kwenye neno download. Ukisha download haichelewi, itaload tu mara moja hivi, kisha baada hapo kishamaliza Hiyo video utaikuta kule katika sehemu inayoitwa gallery. Utaikuta sehemu inaitwa gallery, lakini kwa namna rahisi zaidi nenda katika memory card yako, unafungua file manager. Hii hapa ni file manager, nafungua. Ukishafungua file manager, hapa juu utaona kwa namna ya simu yangu mimi na aina zake, utaona neno download hili hapa. Unaligusa, utakutana na ile filamu, utaona imeshajidownload tayari, ni hapa tayari. Hapa sasa wala haihitaji data. Hapa haihitaji data, unaigusa tu inafunguka, una play. Umeona bana? Kwa sababu tayari imesha download. Umeona vizuri. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, unakuja hapo kwenye files, alafu utaingia kwenye internet storage, utatafuta folder linaloitwa download. Ukishalifungua hilo utakutana na ile video pale. Umeona hiyo video sasa ukiigusa inafunguka mara moja. Nasema can't video play. Naam, imekataa kuplay kwa sababu bado haijakamilisha kudownload vizuri. Lakini kwa kifupi kwamba umeshaelewa ni kitu gani ambacho unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo unapotumiwa linki ile inakutaka wewe ufungue ile video. Sasa basi, kitu chengine cha pili cha kuzingatia ambacho napenda unielewe. Kitu chengine cha pili cha kuzingatia ambacho napenda unielewe ni kwamba hiyo linki uliyotumiwa, kuna linki za aina mbili. Kuna linki ya kwanza iko wazi, linki ya pili imefungwa. Linki ambayo iko wazi wewe utadownload tu, yani wewe ukitumiwa ile linki unafungua tu moja kwa moja na kufungulia kile kitu. Hiyo ni linki ya kwanza. Lakini linki ya pili imefungwa, bimaana kwamba si kila mtu ambaye mwenye hiyo linki ataweza kufungua. Kwa hiyo utachotakiwa yule mwenye aliyekutumia, yule mwenye video yake akuunganishe kwanza. Kwa hiyo inabidi wewe umtumie email yako. Utamtumia email yako, utamwandikia hapo. Kwa mfano hapa pilingurashidi@gmail.com kama hivi. Ushanielewa? Alafu unamtumia yeye, sasa atakuunganisha kule, atachukua email yako ataingiza pale katika ile access, ili wewe sasa uweze kuiona hii video. Kwa hiyo utampa email, yeye atakuunganisha. Baada ya kukuunganisha, ndio ukigusa linki hiyo, linki sasa itafunguka moja kwa moja kule, utaona video zinafunguka namna hiyo. Kwa hiyo sasa uhakikishe kwamba hiyo linki iliyotumiwa, je, ni iko wazi ama imefungiwa? Sababu za kufungia ni nyingi sana. Wewe ukipewa access unaweza ukaharibu, ukazifuta kule, ukamharibia yule video zake. Lakini akikupa access inakuwa ni rahisi, wewe una uwezo tena wa kuziharibu, kuzifuta. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo inapatikana. Kwa hiyo hakikisha unapotumiwa linki kwa ajili ya kufungua video na kuzidownload, hakikisha hiyo linki kama inadai access, basi tuma email yako, mtumie yule ambaye anakutumia video, mwambie bwana, linki hazifunguki, kwa hiyo naomba uniunganishe, unipe access niweze kuzidownload. Atataka email, utampa email yako, bwana, kama nilivyoandika hapa mfano wake, utamtumia afu yeye atakuunganisha ili uweze kupata hiyo access. Kama kwangu mimi pilingurashidi@gmail.com, pengine na wewe ni hussein@gmail.com, unaona Mohamed Hussein@gmail.com, kila mmoja na email yake. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, nawashukuru. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.